Watazamaji wa kipindi cha Afya Kwanza Nguzo Yangu, habari za muda huu. Naitwa Dorothea Martin Daudi, ni muuguzi mkunga. Tunaendelea na vipindi vyetu kama ilivyo kawaida, kujifunza mambo mbalimbali kuhusu afya kwa ujumla. Kipindi kilichopita tulizungumzia aina mbalimbali za magonjwa ya moyo. Tuliona ni namna gani moyo unaweza ukashambuliwa na magonjwa mbalimbali, lakini pia tuliangalia dalili zake kwamba mtu anaposema ana ugonjwa wa moyo anakuwa na dalili zipi ambazo tulisema sana sana zinakuwa zinategemeana na aina ya ugonjwa alionao. Kwa tuliona dalili mbalimbali na kuna baadhi ya dalili ambazo zilikuwa zinaingiliana kutoka aina moja ya ugonjwa wa moyo na aina nyingine. Leo hii tutaangalia juu ya tunaita risk factor, yaani kwamba visababishi au vitu ambavyo mtu anavyo vinaweza kumpelekea kupata changamoto hii ya magonjwa haya ya moyo. Kwanza kabisa tutaangalia kuhusu wingi wa mafuta haya ambayo tunasema kwamba mtu anapokuwa na cholesterol kwa wingi kwenye mwili inampelekea pia kuwa katika hatari kubwa ya kupata changamoto hii ya magonjwa ya moyo, hasa hasa kwa watu hawa ambao wanakuwa na kiwango kikubwa cha rehemu au cholesterol kwenye mwili, wanakuwa na hatari kubwa ya kupata magonjwa ambayo yanaenda kuathiri mishipa ambayo inapeleka damu kwenye moyo, ambayo tulisema kwamba wanapata coronary artery disease. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa na kiwango kikubwa cha cholesterol kwenye mwili tayari inamuweka kwenye hatari ya kuweza kupatwa na magonjwa haya ya moyo kwa urahisi zaidi. Lakini pia kitu kingine cha pili ni shinikizo la juu la damu. Kama ambavyo tulijifunza vipindi vilivyopita kwamba shinikizo la juu la damu lisipotibiwa kwa wakati likazidi kuendelea na kuendelea, mwisho wa siku linasababisha madhara mengine makubwa, ambapo tunasema kwamba shinikizo la juu la damu linaweza kuharibu figo, linaweza kuharibu moyo na vitu vingine. Kwa sasa kumbe shinikizo la juu la damu pia na lenyewe linakuwa ni sababu mojawapo ambayo inampelekea mtu kuwa katika hatari kubwa ya kupata magonjwa ya moyo, kutokana na kwamba mwili unakuwa, yani tuseme kwamba mfumo ule wa mzunguko wa damu umekuwa isivyo kawaida, na kama tunavyojua kwamba moyo ndio unaohusika katika kupampu ile damu. Kwa sasa kama kiwango ambacho kinahitajika mwilini kimekuwa ni yani tuseme kwamba ile pressure ya kusafirisha damu imekuwa ni kubwa sana kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo inasababisha huu moyo unafanya kazi kupita kiasi na kumpelekea sasa huyu mtu aweze kupata changamoto ya moyo. Uweze kukuta labda moyo umepanuka, kwamba misuli ile ya moyo ikaweza kupata changamoto. Kwa kumbe sasa shinikizo la juu la damu linampelekea pia mtu kuwa katika hatari hiyo ya kupata ugonjwa wa moyo. Kitu kingine tunasema mtu akiwa ana changamoto ya kisukari au tunasema pre-diabetic au wenye kisukari moja kwa moja, kwamba yule ambaye bado hajafikia kuwa mgonjwa wa kisukari yuko katika hatua za mwanzo, na yule mtu ambaye ana kisukari moja kwa moja, hao wote wawili wapo katika hatari kubwa ya kupata pia magonjwa haya ya moyo. Kwa sasa mtu anapokuwa anajijua La kisukari. Kwa lazima awe na uelewa kwamba ni muda wowote kama hii sukari yake asipo i-maintain vizuri, asipoifuatilia vizuri, inaweza ikamsababishia kuweza kupata changamoto hii ya magonjwa ya moyo. Na mbali na hayo magonjwa ya kisukari, pia kuna kitu kingine ambacho tunasema ni matumizi makubwa ya tumbaku na mazao yote ya tumbaku, uvutaji wa sigara, matumizi ya madawa ya kulevya na uvutaji wa mvuto wengine wanavuta tunaita nini, sema wanavuta shisha. Kwa hawa watu pia ambao wanakuwa wanatumia mazao haya ya tumbaku wanakuwa na hatari kubwa sana ya kupata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatumia sigara kwa wingi sana, unakuta mtu anamaliza hata pakiti zima kwa siku au ni kwa muda fulani tu anakuwa akishamaliza pakiti zima la sigara na nini, au mtu hawezi kuishi. Kwa mfano unakuta mtu mwingine anakuambia mimi siwezi nikafanya kazi yoyote pasipo kuvuta kwanza, yani navuta na napata starter nini, naendelea na kazi zangu. Sawa, wewe unakuwa unaona kwamba umejitengenezea ni kama utaratibu wako ambao wewe ukifanya hivyo unaona kwamba unakuwa unajisikia vizuri, lakini kiuhalisia unakuwa unajiumiza mwenyewe au unajitengenezea matatizo ambayo yatakuja kukusumbua hapo baadaye. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa wanavuta sigara wanakuwa katika hatari kubwa sana ya kupata changamoto hii ya magonjwa ya moyo. Lakini pia kitu kingine ni wale watu ambao wanakuwa hawana muda wa kujishughulisha, yani kutokuwa na mazoezi. Tunaposema kwamba kutokuwa na mazoezi ni pale ambapo mtu yani muda mwingi yani hana kazi ambazo zinamshughulisha. Sasa kama huyu mtu muda mwingi hana kazi ambayo inamshughulisha kufanya kutumia nguvu katika kazi, inamfanya kwanza aongezeke uzito, ataongezeka kilo, lakini pia mafuta yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo sasa kama huyu mtu anakuwa na mafuta mengi mwilini, ambayo ndio hiyo saa ingine ndio hiyo ambayo tunaita ni cholesterol zinakuwa ni nyingi kwenye mwili. Kwa sasa inampelekea huyu mtu aweze kuwa katika hatari kubwa ya kupata nini, kupata magonjwa haya ya moyo, kwa sababu tumesema kwamba huyu mtu asipofanya mazoezi, sababu kwa kawaida mtu angalau kwa siku ufanye mazoezi walau hata nusu saa tu kwa kila siku, mazoezi ya kawaida uweze kushughulisha mwili. Kwa hiyo sasa kwa mtu huyu ambaye muda mwingi anautumia kukaa au kulala, huyu mtu pia anakuwa katika hatari kubwa ya kupata changamoto hiyo ya magonjwa ya moyo. Na pia mbali na kuto kufanya mazoezi, kuna namna ambavyo tunasema kwamba ni mtindo wa maisha kwa ujumla, kwamba hapa tugusie zaidi kwenye namna ya ulaji, kwamba vyakula anavyovitumia pia vinaweza vikamsababisha huyo mtu kuwa katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo, kwamba anavyotumia vyakula ambavyo vinakuwa vinamsababishia aweze kuongezeka uzito kwa haraka, aweze kuongeza mafuta kwa wingi, au matumizi labda ya chumvi nyingi kwenye chakula ambayo yatampelekea aweze kupata shinikizo la juu la damu, mwisho wa siku anaishia kupata magonjwa ya moyo. Kwa vitu vyote ambavyo anakuwa anavifanya huyo mtu ambavyo vinampelekea kuja kuishia labda kwenye shinikizo la juu la damu, tayari vinakuwa vinampelekea kuja kupata changamoto hii ya magonjwa ya moyo. Lakini mbali na kuto kufanya mazoezi, kuna huu utaratibu wa kutumia pombe nyingi. Tunasema kwamba ulevi wa kupindukia. Matumizi ya pombe kupita kiasi pia na yenyewe yanakuwa yanamweka mtu kwenye hatari ya kupata haya magonjwa ya moyo. Kama ambavyo tulisema kwamba kila kitu kwenye mwili kikitumika kwa kiasi chake ni sawa kabisa.
Kinakuwa hakina shida. Kwa sasa pale mtu anapotumia pombe kupita kiasi, inapelekea anakuwa katika hatari hii ya kupata changamoto ya magonjwa ya moyo, sababu utakuta mtu huyo anavuta, anakunywa kupita kiasi. Sasa mtu huyu kwa asilimia kubwa kabisa anakuwa katika hatari kubwa sana ya kupata haya magonjwa ya moyo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tunasema ni historia ya familia. Hivi ni vitu ambavyo vyenye sasa haviwezi kukwepeka. Kuna ile ambayo tunasema ni kama genetic, kwamba kwenye familia kama kuna historia ya kwamba kuna ndugu ashawahi kupata shida hii ya magonjwa ya moyo, kwa hiyo panakuwa na uwezekano mkubwa wa watu wengine pia wa familia hiyo kuweza kupata shida hii ya magonjwa ya moyo. Kwa pia umri na yenyewe, kadri umri ambavyo unakuwa unaongezeka, unafanya mtu anakuwa katika hatari pia ya kupata haya magonjwa ya moyo. Kwa sasa akiwa kwa mfano tunasema kwamba labda kuanzia miaka 55 kwenda juu huko, ni mtu anakuwa katika hatari hiyo ya kuweza kupata hayo magonjwa ya moyo. Kitu kingine ni tunasema msongo wa mawazo, stress, sonona. Hii pia ni inachangia katika kumsababisha mtu aweze kupata magonjwa ya moyo. Ni kwa sababu gani? Pale mtu anapokuwa amepata msongo wa mawazo, amepata sonona, tunajua sawa, maisha ya leo yamekuwa na changamoto nyingi za hapa na pale, kila sehemu unapopita, maisha magumu, magomvi ya hapa na pale, labda unakuta huyu mtu sasa, yani tuseme ile personality yake alionayo, yani huruka yake, kwamba ni mtu wa kubeba kila jambo kulifanya liwe kubwa na analitunza moyoni. Tunasema kwamba analitunza na anatengeneza kinyongo. Kwa sasa huyu mtu ambaye anakuwa na tabia hii ya kutunza mambo, kwamba mtu kamfanyia hiki, kamkwaza, kamuumiza, kamfanya nini, basi anakaa nalo moyoni, anakuwa anaendelea kusononeka, anasikitika. Kila siku yeye ni mtu wa kuwaza, utamkuta kajikunyata, anawaza na yani mtu tuseme tu kwa ujumla kwamba anapokuwa katika msongo mkubwa wa mawazo, tayari hii inakuwa ni hatari mojawapo ambayo inamfanya sasa awe katika uwezekano mkubwa wa kupata haya magonjwa ya moyo. Kwa sasa ni kutokana na kwamba stress, tutakuja kujifunza kipindi kingine juu ya namna gani stress ambavyo inaweza kumfanya mtu kuumwa kabisa, yani totally. Kwa sasa kumbe tu ni swala tu la kuweza kujitathmini mwenyewe na kujiwekea namna ya kuweza kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba katika maisha. Unajua ni jinsi ambavyo utaamua wewe mwenyewe, utajipangia, ndivyo maisha yanavyoenda, sababu changamoto za maisha hazikwepeki, shida, tabu, mahangaiko kwenye maisha ya binadamu hazikwepeki. Ni vyovyote vile utakutana navyo tu, hata kama unajitahidi kukwepa namna gani utakutana navyo, lakini namna gani unaweza kuzishughulikia changamoto hizo unazokutana nazo, ndivyo inavyokufanya uweze kuweza kukaa vizuri na kuondoa msongo wa mawazo ambao unakupelekea upate shida hii ya magonjwa ya moyo. Kitu kingine tunasema tu ni hii ambayo mtu anakuwa amepata shida ya shambulio la moyo. Na kwa mtu anapopata shida ya shambulio la moyo anakuwa katika hatari kubwa sana pia ya kupata haya magonjwa ya moyo kwa baadaye. Kwa hiyo inamuweka katika hali hiyo ambayo kwamba atapata, ana uwezo wa kupata shida inayohusu moyo pia kwa ujumla. Kwa sasa tumeona baadhi tu ya hivi vitu ambavyo vinamweka mtu katika hatari hiyo, lakini mbali na Hivi vitu ambavyo vingine vinakwepeka, vingine havikwepeki, ambavyo havikwepeki kwa mfano umri, masuala ya jinsia, kwamba kuna baadhi ya jinsia kwamba wanakuwa katika hatari kubwa sana ya kuweza kupata haya magonjwa. Na pia kuna hii tunasema kwamba baadhi ya jamii wanakuwa katika hatari kubwa ya kupata magonjwa haya ya moyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo havikwepeki, lakini asilimia kubwa sana ya sababu zinazopelekea mtu kupata magonjwa ya moyo ni zile ambazo zinaepukika tu, kwa maana ya kwamba mtu akiamua tu kubadili mtindo wa maisha na akaepuka hivyo vitu ambavyo ni hatarishi, basi anaweza akajiepusha kabisa na swala hili la kupata au kuwa katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Hivyo mpenzi mtazamaji, ni kusihi tu kwamba uendelee kujifunza zaidi juu ya vitu mbalimbali hivi, na pale unapopata kitu, umejifunza kitu kwamba tabia hii inapelekea mtu kuwa hivi, tabia hii inapelekea mtu kuwa hivi. Ni swala tu la wewe kuamua sasa kwamba kumbe nilikuwa nafanya hiki, yamkini nilikuwa sijui kama ninavyofanya hiki kinanipelekea huku. Ni swala tu la kuamua kubadilika ili baadaye usiweze kupata madhara makubwa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mnaendelea kufuatilia kipindi hiki. Niwaombe tu tuendelee kujifunza zaidi na zaidi kila siku. Unapopata muda, jaribu kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu afya, sababu afya yako ndio mtaji wako. Usipojali afya leo ukawa uko busy, basi ukumbuke kabisa na ujue kesho afya, mwili huo utakufanya uwe busy kitandani na kushindwa kuweza kufanya kazi zako zingine. Kwa tujali afya zetu, tupime mara kwa mara na kuweza kufuata utaratibu ule tunaoshauriwa. Niwatakie jioni njema, nashukuru sana.